Wa 8 hadi wa 15. Biblia inasema wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu utoke upigane na Waamaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Hebu sema, fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Amen. Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Harun na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Sema Israeli, sema Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Amen. Ni ule mkono wenye nini? Wenye fimbo. Hebu sema mkono wenye fimbo ya Mungu. Hebu inua mkono wako juu, sema mkono wenye fimbo ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu weka pause kidogo unayechukua. Alipoinua juu, Israeli walishinda. Sema alipoinua juu, Israeli alishinda. Aliposhusha chini, Israeli wakapigwa. Alipoinua juu, Israeli walishinda. Alipoishusha chini, Israeli walipigwa. Tuendelee. Mstari wa ngapi? Wa 10, wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mkono wa Musa ulikuwa mzito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakamtegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Anasema mkono wa Musa ulikuwa mzito. Mgeukie mwenzako mwambie mkono wako usiwe mzito. Inua mkono wako juu ili Israeli ashinde. Sema inua mkono wako juu ili Kalvari ishinde. Maana ukishusha mkono wako chini, wachawi watatupiga. Punga juu, sema amen. Tuendelee. Anasema Bwana akamwambia Musa, tuangalie mstari wa 15. Bwana wakashinda wale Israeli wakashinda. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu cha ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaifuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Sema tutafuta ukumbusho wa wachawi wote wa Makanya, wala usiwe juu ya uso wa nchi tena. Sema nitafuta maadui zangu wote, wala wasiwepo juu ya uso wa nchi tena. Sema amen. Mstari wa 15 sasa unasema Musa akajenga madhabahu. Sema Musa akajenga madhabahu. Sema leo najenga madhabahu. Sema leo najenga madhabahu. Akaita jina lake Jehova Nisi. Sema akaita jina lake Jehova Nisi. Sema akaita Jehova Nisi. Maana yake bendera yangu. Sema maana yake bendera ya ushindi. Maana yake bendera ya ushindi.
Taifa jingine ili kuonyesha kwamba lile taifa limeshinda, linashusha bendera ya lile taifa ambalo walilishinda. Kwa hiyo linapandisha bendera yake. Hata leo kama nyumbani kwako wewe ni mwanachama labda wa Chadema au wa CCM, alafu ukaamua kubadilisha chama, kama ulikuwa na bendera ya CCM utaishusha, utapandisha ya Chadema. Kama ulikuwa na ya Chadema utaishusha, utapandisha ya CCM. Leo sisi tunazishusha bendera za wachawi, tunazishusha bendera za waganga, tunazishusha katika jina la Yesu. Tunainua bendera ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Jehova Nisi, bendera ya Kalvari lazima ipepee Makanya, Makanya ipate kujua kwamba yuko Mungu anayeabudiwa hapa. Mashetani yajue kwamba yuko Mungu anayeabudiwa hapa. Piga kelele, sema amen. Sema leo katika ulimwengu wa roho, kila bendera inayopepea katika mji wa Makanya, bendera yoyote yeyote isiyokuwa ya huyu Mungu anayeitwa Jehova Nisi, tunazishusha. Sema amen. Sema zile bendera zao za waganga wa kienyeji zenye rangi nyeupe na nyekundu kwenye vilinge vyao, leo tunazishusha kwa jina la nani? Piga kelele, sema amina. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Sema kila bendera inayopepea eti kwa sababu imenishinda, leo ninaishusha, ninapandisha bendera yangu juu, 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 juu. Haleluya! Sema bendera ya mafanikio yangu juu. Sema bendera ya mafanikio yangu juu. Sema bendera ya ushindi juu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Musa akajenga madhabahu, akaita Jehova Nisi, maana yake bendera yangu. Na sisi tumejenga madhabahu ya Kalvari. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maana Bwana ametupigania dhidi ya wachawi, hawajatuweza, dhidi ya mapepo haijatuweza, wametafutana, wamekodishana, wamenunuana, hawajatuweza, hawatatuweza. Sema hawatatuweza. Sema Kalvari mbele kwa mbele. Yes. Namna hiyo. Achana na huyu Mungu bwana. Mwambie mwenzako achana na huyu Mungu. Mwambie ni shida. Leo kila bendera ya kichawi lazima iporomoke katika jina la Yesu. Karibuni.